Nyanya sisi wakulima zimetuathiri sana. Kwa sababu nini? Tumelima mazao haya yametoka mengi, lakini sehemu ya kuuzia hamna. Kwa hiyo athari kubwa ambayo tunaipata, masoko hakuna sehemu ya kuuzia. Sisi tunaomba serikali watusaidie kutujengea viwanda vya kusindika hii biashara kwa wingi, ili tutakapokuwa tunavuna kipindi kama hiki tuwe na sehemu ya kupeleka.
Kutokana na kuongezeka kwa nyanya nyingi sasa hivi na kupungua kwa soko, iko nani hao wanachuo waliomaliza sasa hivi, hao wasomi hao ambao waliohitimu, umeona wamekosa ajira, kwa wameamua kujikita kwenye kilimo kama hiki hizi nyanya, umeona. Kwa sasa hivi zimetoka nyanya nyingi kutokana na wale waliokosa ajira kupata kulima hizi nyanya, umeona, ndio maana ziko nyingi. Kwa hiyo ziko nyingi, hata bei yake sasa ni ndogo.
Kuathirika kwetu kutokana na business yenyewe kwanza, sasa hivi imekuwa ngumu sana, hatuuzi mashambani kule. Ina maana kulikuwa wateja wetu walikuwa wanakuja wa Kenya, walikuwa wanakuja wa Pemba, walikuwa wanakuja wa Uganda, lakini wote wale nyanya sasa hivi hawaji, kwa sababu hata kwao nao wamelima nyanya. Kwa hiyo hata sisi tumejikita sana. Mwaka jana sasa tulilima, lakini tukawa mafanikio yalikuwa mazuri sana, lakini mwaka huu mafanikio yamekuwa madogo sana, kwa sababu wengi tumelima.